Dhulma za unyakuzi wa ardhi, maafisa wa usalama kunyanyasa wenyeji pamoja na utumizi wa dawa za kulevya ni visa vinavyoendelea kukithiri katika kaunti ya Lamu. Na kama anavyotueleza Rahma Rashid, wakazi wamezitaka idara za usalama na asasi kutafuta haki kudhibiti visa hivyo.
Ni katika mkutano uliojumuisha idara za serikali ikiwemo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, mahakama ya Lamu, maafisa usalama, mashirika mbalimbali pamoja na wakazi. Kwenye mkutano huo wakazi wamepata fursa ya kutoa malalamishi yao mbele ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhusu dhulma mbalimbali wanazopitia na kuitaka ofisi hiyo itatue matatizo yao.
Hii ardhi ya watoto mayatima tulinunua wakati wa baba yako Kenyatta, tukapimiwa wakati wa Moi. Nakwambia Uhuru, mtoto wangu, nifanyie bidii. Uhuru, mtoto wangu, nifanyie bidii.
Suala la utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana wa Lamu ndilo suala kuu liloibuka kwenye mkutano huo, wakazi wakishtumu vikali hatua ya polisi kuwatia mbaroni tu watumizi wa dawa za kulevya na kuacha huru wauzaji.
Na wacha tuambianeni ukweli, ikiwa mvutaji unga ama mvutaji drug, mtumiaji drug atakamatwa, akifika kule shahidi huwa ni askari tu. Askari hataki shahidi, na kama atatoa ushahidi, evidence itakuwa ni ile exhibit ambayo amefanya nini, amemkamata nayo. Kwa nini kumshika drug baron mwenyewe muuzaji kwa lazima kupatikane shahidi?
Maafisa wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imefichua kwamba wao hukosa kuendeleza kesi kutokana na ukosefu wa ushahidi.
Watu huwa wanaongea kule mitaani wakisema kwamba fulani ama fulani anahusika, lakini hakuna ushahidi ambao unaletwa mbele ili wapate kuchukua hatua, na ni vigumu sana kwa sababu yule ambaye utamchukulia hatua atakuwa pia yeye anasema unamdhulumu, unamshika bila ushahidi.
Idara ya mahakama pamoja na maafisa hao wamewalaumu wakazi ambao huogopa kutoa ushahidi.
Wasikuwe na woga wakati wanaleta hiyo ya kuleta ushahidi kotini. Vile DPP, ofisi ya DPP imesema kuna hii inaitwa witness protection. Sisi kama koti tunaweza kuhakikisha ya kwamba washahidi wote wamekuwa protected.
Utumizi wa dawa za kulevya umekuwa donda sugu kaunti ya Lamu. Vijana hasa wenye umri mdogo wametumbukia kwenye jinamizi hilo, huku wakazi wakiwa wamesalia kujadili kwa kuwakejeli wauzaji wa mihadarati vibarazani, licha ya kuwa hawako tayari kutoa ushahidi kotini kuhusu walanguzi wa mihadarati. Rahma Rashid, kaunti ya Lamu.